Unaisherekeaje brother?
Fresh sana, mambo mengi yani, unajua tunapambana tutafuta hizi hela na vitu
Mhm.
Eh.
kama hivyo. Yeah, nimekuwa na mambo mengi ila mi fresh tu mbona.
Mhm.
Nilikuwa najaribu kuingia kwenye mtandao wako kwenye Insta pale, sijaona kama umepost shemeji na vitu kama hivyo.
Maana hayupo.
Afu kitambo sana umepost, mara mwisho ilikuwa ni tarehe 30 Disemba.
Hayupo sasa hivi.
Hayupo.
Unanielewa? Na kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo siwezi vizungumzia sasa.
Wewe ni single boy. Eh.
Sijasema hivyo. Nasema tu kuna vitu vinavyoendelea ambavyo siwezi vizungumzia sasa.
Ah, oh. Huwezi kuvizungumzia.
Ah, vitu ambavyo na mahusiano yako yani.
Ndio sababu hata sio mahusiano ya, kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea tu ambao ndio maana unaona nimelay low muda mrefu.
Yeah.
What is going on? Ni vitu ambavyo ni vya kazi ama ni mambo yako ya kibinafsi?
No, no, mambo yangu ya kibinafsi na uhusiano wangu ambao sasa hivi sijui unasimama wapi, ila ndio nakwambia siwezi vizungumzia kwa sasa hivi.
Mm. Ah,
Kwa sababu mara
But
itabidi nisimame.
listen, the reason why sijashare chochote kuhusu Valentine and all that.
Mm. Mwongezee champagne.
Of course I'm gonna wish people happy Valentine.
Yeah.
You understand, man? You all have fun.
Yeah.
Mm, mm,
Kama hivyo, yeah. But the reason why sijapost chochote kuhusu mnavyoniuliza ni kuwa hayupo, yeye mwenyewe hayupo around and all that.
mm.
Lakini mko pamoja
Oh.
Na sababu zake za msingi.
lakini.
Sasa hapo ndo iachie hapo ndugu yangu.
Maana
Safi.
Clemo amenipatia uhondo hapa, nilikuwa sina habari nao kwamba ati unajua Otile alisemaga kwamba tangu aondoke na shemeji yetu, yaani maisha yako yako complicated kidogo.
Aha. Mara mwisho nisikia ukiongea.
Clemo ni hivyo
Anasema yani kiakili hajatulia, hayuko sawa kiakili.
Tunamzungumzia Vera ati. Ulisema hivyo kwenye interview moja wapo.
Mi Vera sitaki nimzungumzie kabisa yani,
Mm.
Sawa.
lakini kile nitawafahamisha watu ni kwamba depression is real.
Mm. Oh.
Umenielewa? Yeah, and kile watu wajue ni kwamba for the longest time toka mwaka jana mwanzo mimi nimekuwa ni mtu ambaye ni siko sawa.
Mm.
Umenielewa? Yeah, nimekuwa alhamdulillah, nimekuwa napiga hela nini, mambo yanakwenda.
Mm. Mhm.
Lakini kiakili, emotionally, physically, yani nimekuwa yani ni mtu ambaye kwamba sijatulia, na unakuta kwamba sisi wasanii mara nyingi huwa hatuna watu ambao kwamba tunaweza wafungukia. Unaona kama sasa hii issue iliyotokea juzi na rest in peace Papa Dennis and
Yeah.
Mm.
all that.
Mm.
Unakuta kwamba unaweza kuwa wewe ni msanii lakini una vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yako, si kifedha ama vitu kama hivyo, unanielewa?
Kweli? Mhm. Mm.
Ila huwezi ongea, maana wewe ni msanii alafu kuna vile watu wameshakuchukulia na sehemu ambao watu wamekuweka tayari, unanielewa?
True.
Na unahisi kwamba yani huwezi ukamfuata mtu ukamwelezea shida zako, na saa zingine unataka tu mtu akushauri, unanielewa?
Mm. Mhm.
Maana sometimes kule kuongea, ku open up, unanielewa, kuna tuliza roho, because the moment unazitoa moyoni, unanielewa, unakuwa unabaki na amani na vitu kama hivyo, lakini unashindwa mtu ambao kwamba unaweza share hivyo vitu, maana hujui umwamini nani, kwa sababu unapokuwa msanii alafu uko pale ile sehemu, saa zingine huo hujui ni nani rafiki yako wa kweli na nani si, unanielewa?
Mm. Na nani ni adui?
Kuna mtu anaweza kuwa anakuja kuchukua information tu aenda kazisambaza,
Okay.
Aha.
umenielewa? Yeah, so kwa muda mrefu niligundua kwamba mazee nimekuwa yani niko depressed.
Mhm. Did you seek kwa sababu mtu mwingine
Unaona? Yeah.
Advice labda.
ama hata nini, clinical advice, kwa sababu hiyo ndio inakuwa ndio inaweza kukusaidia wewe na kwa sababu huko watu wanakuangalia.
Yeah, for the yeah.
People are looking at you and you need to be stable or rather look stable.
Yeah.
Mm.
Like my last interview say so, like I will seek help, na toka hapo yani nimekuwa ndo vitu ambavyo nimekuwa nafanya yani I'm trying to relax, I'm trying to cleanse my body na vitu kama hivyo, yani kutoka na kuanzia vitu unavyokula, kuanzia, unanielewa, just trying to get rid of that bad energy na vitu kama hivyo, ili niweze kufocus, maana nimekuta ndani ya mwaka mzima yani
Mm. Mm. Ah.
Yeah.
nimekuwa ni mtu ambaye kwamba yani sipo sawa, ambapo kuna hata mashabiki zangu, if you by any chance uliona kwamba I'm wilding on social media, naongea vitu ambavyo unashangaa da, huyu ni Brown ama unajua, yeah, yani nataka mkuelewe tu, yani I was going through a phase, ama kama kuna vitu ambavyo kwamba ulikuwa nimefanya ambao unahisi kwamba da, huyu bwana hapa ameniangusha, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Manake ukweli wa mambo, leo Instagram yangu live, niko live na wewe unaonekana, mademu hawajai kuja hivi.
Naam. Okay. I'm on blast.
Mimi nakuaga na machali, na sasa kudanganya. Machali nao nakuaga wengi nao live.
Mhm. Lakini leo mtoto kike amejitokeza.
Wanajitolea kukua Valentine, wanataka kuwa akuwe Valentine wao.
Kisa na maana ni OD. Yeah.
Wanajitolea kabisa. Akina Lilian nawaona hapa.
Hello.
Akina Saida namuona pale. Yaani mademu kibao anakuja.
Na hata tukiacha hapo kwenye Instagram yake ukienda pale comments nyingi wala watu.
Mm. Mm. Kila dada.